Vyama vyote sisi tuko pamoja na wao. Wote wanaoingia kwenye kura wapewe kura na wanachama wao. Naomba mpige makofi juu ya hilo. Sisi hatumtetei yoyote. Yeyote anayegombea kama amefanya mazuri atapata kura, kama amefanya mabaya atakosa kura. Sisi hapa hatutetei aina ya chama. Jumuiya ya Maridhiano na Amani ni chombo ambacho kiko mido, kiko katikati. Wanachama upande huu, wanachama upande huu, yani wale wanao chama chochote watakuwa wanafanya kwa vyama vyao. Tukiona wakigombana, tutakaa katikati ya chama hiki na chama hiki, tuwakutanishe wakae kwa amani. Naomba mnielewe. Naomba asitokee mtu wa JMAT anayempigia debe mwanachama yeyote. Sio, mmenielewa jamani? Wana JMAT hatupigii debe chama chochote. Maana sisi ndio tunaosimamia watu wote kwa amani. Maana sisi kanisani, mimi na wanachama wa vyama vingi sana vya siasa, na pale ni kimbilio kwao. Msikitini hapa kwa Omari wako wanachama wa vyama mbalimbali na wote wanamtegemea huwa watangazie amani. Sasa akiwaambia mpigieni fulani, maana yake wale wengine watanyong'onyea kwamba kumbe wewe una mrengo eh. Sisi hatuna mrengo. Naomba ieleweke hivyo. Sawa jamani? Mimi hapa ukinikuta hutanikuta nikipigia mrengo wote. Mimi kura yangu ni siri yangu, na wewe kura yako ni siri yako. Wewe unajua nani umeridhika kwamba kwa kweli anatosha. Sawa jamani? Naomba sasa tumeelewana. Ili katibu asije akasema kwamba mimi nahubiri nani huko alafu atanitamkia neno baya.
Lakini leo Tanzania tunakaa na mheshimiwa huko nyuma huko, hao walikuwa wanaonekana kama sio mashehe, wanaonekana kama wanafuga majini, lakini leo niko na askofu kwa raha na furaha ya peke yake. Yaani kila mmoja ilikuwa namna fulani tunaona kwamba hawa si wenyewe, lakini kwa namna fulani kwenye jumuiya ya maridhiano na amani, si kwamba tuna dini mseto, la, ni mazungumzo ya amani, kutengeneza amani, kama vile alivyosema mwanasiasa anaweza kaharibu, lakini mahala pa kukimbilia sisi tunasimamisha, au mashehe wanaswalisha vyama vyote, mashehe wanaweza kuzungumza na watu wote. Kwa hiyo kwa aina hiyo ndio maana tuko hapa. Hiyo lengo na shabaha hasa la leo ni amani, tuzungumze. Siku ikifika ya uchaguzi tarehe 29 tutoke kwa amani na tuzungumzie zaidi amani. Ikiharibika amani, mambo yote yanaharibika. Leo nchi zilizokuwa huko.
Na sisi kwa sasa hivi, ili tuende kwenye lengo lile lile la waasisi wa nchi, tunatakiwa tuombe Mwenyezi Mungu, kwa sababu mambo mengi ya kuomba ndio yanayosaidia familia nyingi huku duniani. Kwa hiyo ni narudi kabisa kuwaomba ndugu zanguni, tuombe amani izidi kudumu, kwa sababu tusipokuwa na amani mambo mengi yatapotea. Na kuna watu wengi wanaodai nchi iko vibaya, lakini mimi kwa umri nilionao, na umri wa miaka 60 na mimi tangia kuzaliwa sijaona mtu yoyote aliyenikimbiza nchi hii kuwa ananidai chochote. Jamani, unataka nini zaidi ya hilo? Hilo si ndilo unalotaka, hii nchi uwe na amani ili tuzidi kuwa na afya njema na kuendeleza yanayotakiwa.